Nyinyi hadi mnafaa muoane sasa kulingana na venye naonanga.
And what makes you feel like I'm 50-50?
Unajua yeye anakuambianga direct.
Because nisingekuwa nampenda, sidhani ningekuwa na spend all that time na yeye.
Very true. Eh.
Sasa mi seeing someone mwenye nakosea ananiletea maua na anasema sorry, hadi saa zingine nakanga hivi najiuliza, kwani ni acting? Kwani there are good men out here? Me, I didn't know there were good men.
Wewe ushapata wako.
Yeah, so hello guys, how are you? How are you doing? My name is Luciana Creative and this is Luciana Realities, a channel that I created as a space for healing, growth and having fun. And today guys, I first of all want to appreciate you and to thank you so much for the support. Thank you, thank you so much for your positive feedback. Thank you for encouraging us to make a video a day, guys. And if you've not watched our previous video, we would kindly request you to pause this video, go watch our previous videos and then come back. So welcome, because I know umeenda umewatch na umerudi. So today I just want to remind you guys that I do have a song. It is called Ngai Uria Wonaga by Luciana Creative. It's a very encouraging song, my personal testimony, guys. And also, if you have not subscribed, kindly subscribe. Give this video a like, at least ifikishe 2000 likes. And also share, share ndio to grow. Sahi naona we are almost 50,000 subscribers. We would like to also get to 100,000 subscribers. Yani to grow pamoja as a family. Sijui kama tukifika 100,000 subscribers ni party tutawaitia ama ni nini. I don't know what I'll do. But I'll have to do something for you guys, especially the loyal fans who come back. Kwa kila video, I see you guys, I notice you guys, and I can tell you for sure, I will definitely have something for you. So today, guys, I am here with a very, very young man. Nilikuwa ngoja niseme handsome.
Enyewe niko myoung. Hapo kwa handsome. Hapo atasema. Kila mtu na opinion yake.
Wakakwambia hapo kwa comment section.
Eh.
Nikikuita handsome kunaweza shikana kidogo.
Lakini kumhandi kwa mbali. Ama ni venye wewe huioni.
No, I don't know. You ask them. Let them tell you.
Niko fiti na simu.
Acha tusichana twa NIBS tukuambie.
Uko Bana.
Na twa KU. Na MKU. Eh? Uko aje?
Niko fiti.
Karibu sana Luciana Realities.
Thank you very much. I do appreciate. Enyewe kila mtu akae kwa lane yake.
Kwa nini?
Hey, design ume introduce hii nini?
Eh.
Ah, ina flow vizuri.
Asante.
Mimi ningeuma ulimi.
Sasa what is so hard with saying welcome to Luciana Realities?
Kuna venye unapanga.
For real?
Unaanguka tu nazo vizuri.
Eh.
Ah, mimi niambie niende huko nyuma nyuma.
Yeah.
Huko niko BA.
Eh.
Yeah.
Salimia hawa watu.
Hello guys. My name is Humphrey Irongo Wamboi. Into bracket Director Humphrey.
Yes.
Nafanyanga amazing huko nyuma ya kamera.
Yes.
Yeah.
Guys, this is my official video director. And there is a certain advert you did for me, but you did so nicely for Vilora Beauty.
Thank you. Okay. Thank you.
Na siku hizi sijakuwa nikikuita uedit. Una shooting na unaenda na nabaki nikiedit. Sasa nitakuwa nakupatia una edit, unaonyesha magic zako.
Ah, I must.
If you ever see a video that is awesomely edited, just know he's my official director. He follows me everywhere, by the way.
Yeah.
I think oh, we umenipeleka pahali place. Ni nini?
Ai, mingi unanipeleka. Ai. Hii dunia nimeanza kuingia kuza. Nasikia tu fiti.
Yeah.
Ai, tulianzia ya kwanza kabisa. I do remember. Tuliendanga tao. Ilikuwa ya tao place unauzanga masimu.
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah. Uh-huh.
Tuliendanga huko. Naingiana tu na watu huko unaniambia salimiana, salimiana. Still siulizangi tunaenda wapi. I just move.
Yeah. Naulizanga leo tunaenda, kuna pahali tunaenda, nakwambia wewe oga saa 8 nitakuita.
Wewe oga twende. I just move.
Eh.
Na siku moja si utaenda kuniua. Ai, wa.
Hapana, siwezi kuua. Ni wapi nishai kupeleka ukaogopa, like ukauliza sasa huku ni wapi napelekwa?
Maybe unaona siku tulikuwa tunaenda side ya Thika. Siku tulipatana na akina Betty wa Maitha, Biti wa Maitha.
Eh, eh.
Hiyo time sikuwa najua by the way tunaenda kufanya nini. I'm just there. Si unakumbuka hadi nilikuwa nachukua kanini?
Kama stand
Kabag mahali ulikuja hapo ukashukia, ukaniambia nichukue nguo, vitu.
Ukaanza kuchukua bag ya mtu ilikuwa imejaa waru. Ulikuwa unafikiria nimebeba waru na gunia?
I thought ni hiyo, so I thought tunapeleka tu mahali kwa children's home kitu kama hiyo. So unachukua tu.
Oh. Unaonanga kama naenda kushutia Maple nakwambianga tupatane, tunaenda Maple saa fulani, tukienda Vilora, tunaenda Vilora saa fulani.
Ukoma. Yeah.
Time yenye siko sure about the place tunashutia, that's when nakwambianga saa 4 tupatane Kimbo. Unakumbuka hiyo siku ya Bitini, the first day kushoot na 90.
Yeah. Hata sikuwa namjua.
Uko
Si unakumbuka ukiniambia hujui 90K tukiwa kwa gari 90K na venye anakuanga famous. Niko tu zile, lakini venye tu nilimuona nilikumbuka ninamuonanga mtu anavaanga mabati. Lakini anakuanga famous, anakuanga fit by the way sana.
Wow. How do you see him? Je, unaonanga behind the scenes?
Ai, huyo mtu ako very straight. Kitu anasema anajua kitu yenye anataka. Sana sana ni that, na ni mtu wa kufocus na vitu zake na life yake ile deep ndani. Si mtu wa kuambiwa na mtu tufanye hivi tufanye hivi. Ni mtu anajua path yenye anafollow na ni
Yeah. Yeah, anajua like si mtu unaweza manipulate. Mi saa zingine naona comments watu wakisema, "Oh, Luciana nini nini nini."
yeah.
Hadi I'm like, guy, hao watu wanajua 99. Like, do these people know who this guy is? Like, he's very focused and he knows what he wants.
Yeah.
Before he says something, he has thought about it.
Without, yeah.
Like, and I'm like, hey, but then it's so funny that I think you come everywhere I go.
Yeah.
Hey, how do you feel? Like,
Ai, nasikianga vizuri kwanza. Unajua kuna venye mnani motivate.
yeah.
I'm heading there too, eh.
We motivate you.
Yeah, sana sana. Kwanza nikiona tu venye mna chill, vibe fiti, hiyo kitu inakuwa inani motivate tu sana.
Yeah.
Nasikia tu vizuri.
Ni shoot gani tukienda unakuanga like, yes.
Of course ni 90K.
Neke.
Sasa unajua conversation kuna venye huko katikati yeye bado anakuambia tu vitu tu direct direct.
Yeah. Anarusha mistari huko tu katikati.
Now you are like what? Si hata kuna ingine nimeona amekuambia, alikuambia I love you.
Yeah. Yeah, I mean, I didn't tulikuwa in the middle of a very serious conversation about Mother's Day.
Yeah.
And then I'm like, you know what? I love you.
Ulirespond ulisema nini?
What was I supposed to say?
It's what is inside you.
Oh.
Unaweza mwambia me too.
Yeah, nilikuwa nafaa kumwambia I love you too.
Mi sijui, si ni wewe unajua what is inside you, ungemwambia venye tu wewe una feel.
Yeah.
Na by the way uko na earrings zinakaa poa.
Chapala.
Walai.
Takupiga makofi. Hii nilibaiwa na 90.
Sio.
Ile siku yenye tulikuwa Viewpoint. Ile siku tulienda Nakuru nikaona umetutext mlienda wapi bila mimi. You remember that?
Walai.
You didn't watch that video tukienda Nakuru?
Yeah. Niliwatch tu ile kinini.
Na ukuangi fan wangu.
Niliwatch sikumalizia. Ah, nakuanga your fan. Ni ile sikumalizia but niliwatch. Si hata still tulikuja hapa na tukawatch na wewe. Tena.
Yeah.
Yeah.
Alininunulia hizi that day.
Si unaona ako na taste. Huyo mzee ako na taste. Anajua
What?
what you need.
Nanga, do we script vitu zenye tunafanya? Kuna watu wananiulizanga ati what we are doing, is it real ama is it fake?
Ah, hiyo si script. Kwanza huyo jamaa venye tu anakuambianga huko kwa video, unafaa utake those words serious.
Na si aniambiangi bila video.
Nani?
Ushaiona akiniambia bila video?
Sasa bila video you just joke joke, but si kila time tunashindana na nyinyi. I don't know. I'm not sure about it.
No, I think kila time tunakuwa na wewe. Ni mara kama mbili. I think ni tukienda Nakuru na juzi tukienda Murang'a.
Okay.
Bila hujaniuliza hata weekend ilikuwa aje.
I'm heading there.
Oh. Niko na kierere.
Mm? Eh, ndio ni kuna mahali niliwaona mmevaa nguo ziko na nini? Bini, unajua bini?
Eh.
Eh.
Tulienda Inooro.
Okay.
Alikuwa na show Friday. Mugithi.
Ulienjoy?
We, niliitwa kwa TV. Unajua mimi sijaionekana kwa TV. Nishaenda BTS kwa TV moja tu, nishaingia Kameme TV basi akanipeleka Inooro TV. Mi niliimbiwa hadi akapiga jasho na mi nikaona ameshaniimbia, amesweat.
Ah.
Nikarudi huko nyuma nikamwangalia, nikaona mtu wangu amesweat sana.
We.
Nikauliza wapi serviette, nikakosa serviette. Nikaenda kwa bag yangu nikachukua handkerchief.
Hiyo video niliwatch hadi ukimwambia kweli mkitoka eh? Zile mkitoka unamuuliza, ai kweli umechoka?
Yeah, he was so tired.
Mm.
Eh, but huh?
Ulimfanyia massage?
What the heck? We don't stay together. If we
Au kumpeleka mahali?
No, I think I went home. Walini drop home, then they waka home na the rest of the team. Of course hatukuwa tumekuja wawili. Alikuwa na team yake ya band. Sasa how am I supposed sasa si nikimfanyia massage si nitamtempt, nitamweka kwa temptations.
So una prefer mtu wa home aoge, a relax.
Yeah, I think massage inafaa ipeanwe na bibi na bwana ya.
Oh, eh. Hata yeye anafaa aoe sasa.
Nani yo?
90K.
Anafaa aoe.
Mm.
For real. Are you dating, by the way?
Umi. Mbona umeuliza hiyo swali?
Hivyo tu. Unajua tunashindanga tu na wewe saa zote. And I'm like, just the other day, I think, I don't know what was going on. Tulikuwa pa, unakumbuka the day yenye nililetewa saa kama apology.
Yeah.
Nilikuwa hapo na saa, anaitwa Samyang. Unamjua by the way jamaa?
Yeah, kumuona. Nilimuona the first time hiyo time.
Hujui ni msanii?
Sasa nilimjua hata saa hii nishaanza kumfollow na nishajua anaendanga Mark Hotel on Saturday. Sunday, Sunday.
Oh, oh, okay.
Yeah.
Eh, sasa ndo nikajiulizanga that time. Unajua we really talked about yeye na relationship, we talked about 90 na relationship zake.
90. Yangu na mimi.
But wewe,
I'm just there.
yeah.
Of course I have a girlfriend.
Wow, you do.
Yeah.
Wow. Is she a student?
Ni student.
Nibs, najua. Lazima akuwe ni wa Nibs. Madirekta wengi wanapenda Nibs sana.
Yeah, hata nilisomea pale Nibs.
I think almost director wengi, watu wengi wenye wanashutiananga videos na wamesomea wanakuanga wa Nibs. Ni kama Nibs mnapenda media sana.
Ai sana.
Na mnafanya kazi poa.
Especially me. Especially me.
I see.
Mi kwanza mbele ya kamera. This is not for me. But huko nyuma I'm not talkative. I'm a professional joker still. Eh?
But you good vibes. Ukiona unawezana na mimi, you good.
Okay. Lakini huko nyuma ya nini? Ya sinema. Huko ndipo nafanyanga mambo. Nishaanza kupata ile confidence ya Yeah.
Ya kamera. And you're doing well nowadays. Naona hadi umepata job. Hey, siku hizi nakuona na appointment. I'm so happy for you though.
Thank you.
Huyu anaitwa Director Humphrey Ndedagawana. But you're so creative. There is an advert you did for me, the shorts nini, and I was like, nilikuwa nimesumbukanga kupata director. Nilikuwa nimesumbuka sana.
Finally, I'm here forever.
You're here forever.
Tunaenda hadi mwisho.
Sasa na tukienda tukitravel outside Nairobi, tuende kama Mombasa, tuende, you're very comfortable na ulipata kazi.
I'm very comfortable. Raha zangu zinakuanga music na traveling.
Na si siku hizi ulipata kazi na kupata usiku, so utadu.
Nita multitask.
What if uko Mombasa na unafaa kuwa job Nairobi?
Uzuri ni kukuwa na ile nikuwe na ile nini timetable arrangement, timetable iko fiti. Najua hii siku niko hapa, niko hapa and I know to keep time.
Wow, you have become a very busy man. Hey.
Mambo ya God manzi. Halafu still unajua mtu alikuwa anauliza kazi. Finally Mungu anazileta tu zote pamoja pap.
Unazifanya zote.
Eh, unazichukua tu.
And you will go very far away.
Yeah. Far away.
Not,
Far away.
not far away. You will go very far, by the way.
Yeah.
Ndio maana kama weekend nikienda na kwa Nakuru, I didn't call you because nilijua uko probably held up.
Ah, hiyo nayo ilinihurt aje.
Ulisikia vibaya?
Ah, hiyo ningekuja wallahi.
Eh.
Ah, kwanza hiyo napenda na nature ya Nakuru kunakaanga poa.
Kwanza before ufike hiyo NH unaangalia ukiwa huko venye kunakaa.
What would you want us to do next? Like what is, if you would take over Luciana Creative Brand, what would you really want to do with it next?
Next I want to be the manager hapo.
Nataka kuwa manager wangu.
Mnoma sana. Alafu tufungue studio. Like ukuwe na studio, equipment zingine zikaange huko.
Yeah.
So nikifika, nikiamka tu asubuhi mi niko tu hapo, I'm ready when you come.
Yeah.
Na shoot, I edit, tuna post.
About the videos I do, what would you want me to do different kind of content? The content I do, would you want me to adjust? Would you want me to do something differently? Would you want me to start hosting a certain kind of people?
Ay, watu hosting acha itakuwa tu nini ile limited. Most of the people wanapenda kuona, unaona like venye unatembeanga places, unaenda una chill, unafanya tu vitu hivyo, people want to see that.
So people want to actually see me
Yeah, see you, yeah.
than hosting other people. So nifanye tu vlogs venye nilikuwa nimezoea.
Hivyo eh. Unaona hadi venye mnaendanga na 90K, people want to see mnaenda wapi. Hivyo how it started.
Yeah.
Alafu behind the nini, unajua most of the people wanasemanga kitu ni scripted and it's not yeah, so far nimewatch yenyu, mnakujanga tu mnakaa chini.
Yeah. But then we never even plan. Hadi hatuketingi chini tunasema leo tunaongelea nini.
No.
We don't.
You just communicate it. Tupatane, sure.
Yeah. But I feel
Hadi wewe sometime unaniambianga nimwambie, mpigie tupatane fulani, sure. Mahali fulani.
yeah.
Yeah.
Do you feel like, but I think like I love the way you mmeingiana, pia mi tumeingiana, like it's a good relationship, very respectful relationship between me, you and yeye mwenyewe.
Yeah.
Na unajua sahii tuko kwake na hayuko
Wallahi tena. Wallahi hata nataka niende nipike kachai.
huku kwa kitchen. Sasa alafu akikupata utamwambia nini?
Asiko bie. I'm just si unaona?
Eh?
Acha tu niende nipike kachai.
Eh.
Nitulie nisikie tu. I feel at home eh.
Utulie. Eh.
Alafu sasa time ikifika mi nitoke tu.
Hautatushoot video na tunamgoja tu.
I must at the end akikuja ni wa shoot.
Alafu niliona unanipea mokana kai aki bro, let me tell you. He, ume upgrade hadi nakuita shoot unaniambia maybe nikuje from 5 na by 10 nitakuwa nimeshaishia juu ya kesho, and I'm like, eh, bro.
Ah, sasa ni schedule venye iko.
Okay. Okay. Oh.
Ni schedule by the way.
Uh-huh.
Yeah.
Wow, congratulations.
Si still nilikwambia kuna siku nilikwambianga siku yenye niko off na off. Yeah.
Hey, lakini mi God ani bless tu. Ani bless tu vizuri. Niku afford full time. Utakuwa unataka nikulipe pesa ngapi?
Behind the camera.
Niku afford design yenye utakuwa unaniambia keep time. Although kama nataka kuwa manager wangu na wewe bado ndo director wangu. Tuombe Mungu jina yangu ikue G ikue. Ah, tuombe Mungu. We are getting there. Don't worry.
By God grace.
Yeah.
Unajua mimi ni mtu wa grace na favor. Mambo itajipa wallahi.
Pia mi najua itajipa. So tunangoja 90 akuje guys. Nikasema in case time isituallow. By the weekend tulienda kuwatch ball huko Murang'a.
Niliona mmevaa nini zimematch.
Hizo jezi tulipewa huko na timu fulani inaitwa Murang'a Seals.
Okay.
So tulikuwa tumeenda place inaitwa SportPesa Arena. Hey, let me tell you, mi hata sikuwa najua napelekwa wapi. Wewe unasemanga ati mi ukubeba sikuambii kwenye tunaenda. Nilipelekwa tukafika Murang'a town. Mi siwezi kuambia tuliingia aje. Tukaingia ndani place kuna misitu, let me show you juu anaona hapa kwa screen. Place kuna misitu. Alafu ushaisikia vitu zinaitwa hidden gem? Mũtitũ gatagatĩ werũ-inĩ kwĩna kĩharo kĩa mũbira. Na ti kĩharo tu, stadium.
Wow.
Njore.
Na kulikuwa na watu wengi?
Na iko sponsored na so many companies. Akina SportPesa, akina Mozzart Bet.
Akina Murang'a Water, akina sijui kampuni gani gani, like kampuni kubwa kubwa. Like it's a known stadium and people travel with their cars.
Wa.
Very interior place. I think kutoka lami kuingia ni like 1 hour, 30 minutes to 1 hour.
Na ninasemanga kwetu ni Murang'a na sijui huko ni wapi.
Hata mi sijui uko ni wapi.
Wa.
Hata siwezi kuambia ni wapi. Guys, kwa comment section mnaweza tuambia huko ni wapi nilipelekwa. Alafu ule mzae alikuwa ananipeleka ati ni enjoy, we watch ball together, we make content together, you know, these beautiful couple moments. But
Ai, nilikuwa naona mkiwa kwa viti selfie.
let me tell you, unaona the moment tulimaliza hiyo video tulikuwa tunashoot tukienda, alizima, alila.
Wa, kwa hizo vitu viti.
Sitawekea video hapa kwa screen. Akalizima kwa nini, kwa gari. Hata alishikiliwa na huyo jamaa tulikuwa naye alikuwa anaitwa Uncle Sam. Then Uncle Sam akichoka ananilalia. Hey, rĩu ithuĩ tũrathire ũguo tũkuĩte mwana wene etoro.
We.
Kufika huko mi nasema, oh, jamaa taamka tuende. Tulikuwa tumereserviwa seats VIP. Oi, mwana wene nĩ areigua.
We.
Alilala. Tukaenda tuka watch ball. Lakini mi si fan wa mpira, but nilienda na nikapata nikakuwa fan.
Wa ball.
He, si mpira ni interesting.
So utakuwa unaenda sasa? Ah, inakuanga interesting.
Ĩkũrũgarũga nginya kũndũ kũngĩ hakuhĩ ũnyitwo nĩ heart attack.
We.
But mpira tu ni interesting. Then tukarudi, by the time tunarudi bado hajaamka, jamaa amelala bado. Unajua sasa alikuwa na exhausted juu ya Friday, Saturday.
Lakini
Like mostly halalangi usiku. Tukirudi pia hakuamka. Alijisikia akiwa Thika.
mtu anafaa amuunderstand tu juu.
Thika kujisikia, mtoto wenyewe hajakula. Sasa ni mimi namuamsha, namuumisha kuku. Anakula, anaendelea kulala. Namuumisha sana.
Ah. Si alikuwa ana enjoy sana.
Hata hakumbuki, hata saa hii ukimuuliza kama alikula, hajui kama alikula.
Wa? Hiyo nayo ni serious.
Nilimlisha kama amelala.
By the way, hata mi kuna time nilikuwa juzi tu naamka huku tu nasikia uchungu huku. Lakini ni hizo shooting za usiku, silali mchana bado niko busy. Ai, hata siku hizi nishajiekea.
Oh, kwanza vile tunatoka late na kesho uko kazi. Oh yeah. But then I look, nitaangalia hivyo. But last time I made you sleep here. Hiyo time I hope hukuwa na mausingizi ama ulishindwa kulala.
Hapana. Ai, mi na mimi nikijua kuna mahali naenda, hata sikumbukangi nilikuwa nini mambo na kulala. Nikishafika huko ndivyo nikishamaliza what I am doing there, ndivyo nakaanga hivi najiambia, ai, na nilikuwa nilale. Hata ni juu unaonanga sometime macho huku hivi chini inakaa red red.
Then Sunday tukaenda Michael Jackson movie yesterday. Yesterday was Monday.
Yeah.
Ndo tulivaa hizo jezi. Of course SportPesa. Tukaenda kuwatch movie. Mi sijaienda kuwatch movie kwa theater, kwa cinema. Niliwatch for the first time. We watched Michael Jackson. Unajua kuna movie imetokea ya Michael Jackson?
Oh.
Hujui?
Ah, next tunaenda na nyinyi.
Hatuwezi watch twice. Maybe uende. But tutaenda ingine. Kuna movie ingine inaitwa You, Me and Tuscany. I don't know, I'm really really hoping 90 atanipeleka, but asiponipeleka pia tunaweza kuja na tuweke hapa kwa TV. Tunaweza enda Dubai, tukuje tuweke hapa kwa TV, nikuite tu watch
Night.
sisi wote. Lakini hapana, hiyo hatuta watch na wewe. Hiyo enda uchukua demu yako mpeleke pale Garden City. Actually nitawalipia. Juu utaanza kuniambia sijui nini.
Si ninakuja na yeye na nyinyi na kanaiti.
Ah, mimi ni hanga? Hapana, hapana, hapana. That is unacceptable.
Wa?
Right now, no, no, we're not doing that.
Haiwezi.
No, no, no. Acha tu shoot content, kila mtu aende kwake. Ikifika ni couple moments, hapana, siko ready for that.
Okay.
We, nyinyi endeni tu siku yenyu na sisi siku yetu. Si next time utashinda kunifanyia kazi. Demu yako akuja na wewe, na wewe ni director wangu.
Ai, ngumu.
Unajua hakuna kitu mbaya kama siwezi taka demu yako aone nikikuboss around. You know I'm your boss.
Yeah.
And I will tell you Enda hivi, fanya hivi, fanya hivi in front of your girlfriend. That is, to your girlfriend you should be the strongest man in the world.
Of course, I should be a man.
Yeah, to your girlfriend you should be. So unless nikuita situation yenye you will not need to do anything for us. Tumewaita tu kama mabeshte. I wouldn't want to hang out with you and your girlfriend na nikutreat kama employee. Sisi tukihang out, you will be my bro. You know?
Hata mara mingi mi natembeanga kimimi. Hata ni most of the people hawajui, watu wengi hawamjui.
But we ni myang bado.
Hata si watu wengi. I think ni tu mtu mmoja anamjua.
Hata mi nilimuonanga.
Au ile tu kwa simu.
Ile siku niliona ukapiga nini kwa video. Just make sure you are a man in her life.
Yeah.
Like, just be a man. I know you are a wise boy. We ni boy kweli. You are a wise man.
I'm a man. Si hadi watu wanasikia sauti ya mama.
Una graduate lini, by the way?
Itakuwa mwezi wa 10, mwezi wa 11.
Unajua mi niligraduate miaka ngapi ago? You should be calling me mom, by the way.
Mom.
Yeah.
Hello.
90 unamuita baba.
So niko sahi niko kwa mamu na baba wa tao.
Eh, si ni wazazi wako.
Yeah.
Did you think I am a good mom to you? Do I show motherly? Motherly. Ah, by the way, tulikuwa na wewe first date. Hebu ambia hawa watu.
Oh.
Ulienda aje first date yangu?
Oh. Ukanipanga vizuri tupatane Tatu City.
Hebu tupe story. Give us story.
How it started?
Yeah. How did it start?
It started like this. Mara ya kwanza mkapatana pale nini? Tulitokanga Thika, eh?
Mm. Ile time nilimfanyia interview.
After Thika. Yeah.
By the way, were you thinking inaweza tokea that way?
Ai, kulingana na after nini, after interview ama interview ikiendelea, kuna venye nilikuwa naona ai, hii jamaa hii ni interview kweli?
Eh. Eh.
Ai, watu waende wawatch hiyo video.
Eh.
Huyo jamaa aliongea tu ukweli.
Eh.
Mi nilikuwa naona ni mistari anarusha ya ukweli juu ya maman. Na mtu akienda kurusha mistari unasikianga tu ai hapa. Mi tu nikiwa huko katikati nilikuwa hadi siku na mahali ulikuwa unamwambia hebu kwanza simamisha, uko serious?
Eh.
Ah, so after that, after interview akasema na nitakupeleka mahali.
After akiwa tu kwa interview ama outside the interview?
Kwa interview, inside the interview.
Eh. Eh.
Akasema anataka kukupeleka mahali au tu mahali.
Mm.
Si mimi kwa akili nilikuwa najiambia, ai, huku kunaenda Mombasa.
Uh-huh.
Big expectation, eh?
Yeah.
So mi nikatulia tu na nika home. After hiyo interview, tukamaliza na tukaenda home.
Mhm.
Ukanistua ukaniambia, ai, utanipeleka interview? I remember hiyo video uliniambia nikuje tu edit. Tukiedit, tukapanda gari, tukitokea hivyo kwa highway, tukaingia kwa shop.
Mhm.
Mimi hata sikuwa najua ni shop tunaenda. Kwanza kuchagua hapo manguo wewe.
Oh, venye nilipewa date. Nikakuuliza kama utanipeleka date.
Yeah.
Aha, now give us tea. Aha.
Tukaendanga kwa hiyo shop.
Oh, nilikuitanga
Uliniitanga kwako tu edit ile video mlifanyanga huko Thika.
then nikakwambia unipeleke pahali.
Ukaniambia, nikakwambia nataka jioni ikafika.
Mm.
Saa nilikuwa nataka kunini kutoka hivyo. Nikakuuliza ama tutokanishe, ukaniambia twende, tukaenda.
Mm.
Mi tukienda, mi I thought mi nafaa kuenda na huku. Naona gari inaenda na huku.
Yeah.
So niko zile za, acha tu nitulie, acha nisiongee.
Aha.
Na gari ikaenda, tukasimamishwa mahali. Mi I thought, nikafikiria maybe tumekuja kushoot na sijui. So mi nikachill na situkie tumeingia kwa nguo ya maduka za madem.
Mm.
Ai, naona tu ushaanza kunini kuchagua. Hapo ndipo nilijulia ukisema mambo na date.
Yeah.
Ah, nikakumbuka. Wah, na ni kesho.
Akasema
So nika notice, kumbe nguo yenye tumekuja kununua ni yenye utavaa kesho. Wah, ukanunua dress hapo inakaa fiti ya black. Ukanunua necklace kaba, eh?
necklace.
Yeah,
Yeah, nini inaitwa bracelet.
of course that. And then
Nikabuy a certain top.
Oh, yeah.
Yenye nilivaa Inooro.
Yenye ulikuwa ino, yeah.
Yeah.
Yenye haya, after that tukapanda kagari tena. Tukashuka hivyo, tukaachania nini pale Crayworks. Mi nikashuka nika home. Si mi najua kesho ndipo msichana anapelekwa mahali. Sasa niko zile za acha tu nitaona venye mambo itakuwa. Juu hata sikuwa najua ni wapi. Kutulia tulia ilikuwa around. Kwanza nilikuwa nakaa nikikuuliza, ai, ni saa ngapi, ni saa ngapi, ni saa ngapi?
Date ni saa ngapi?
Kwanza niliamka mapema nikaoga.
Ni kama ni date yako.
Nikaoga. Ai, nika prepare so hapo hivyo nikatulia. So mimi niko ile ya uniambie toka. Ukiniambia tu toka, sure nikuje. Nikatulia tulia, mimi nakaa tu nikikuuliza, nikikuuliza, unaniambia bado haja communicate, sijui nini, bado hata ndio unajitayarisha. Finally ukaniambia tupatane Tatu City. Mimi sijui Tatu City ni wapi. Sasa ukaanza kunipia direction, mimi ni mimi huyo. Nikawekwa hapo Tatu City. Sasa nilikuwa naona Dubai hivi na macho. Nikaingia nikijiangalilia, nikiongea ongea na watu juu mimi napenda kuongea tu na watu. Hizi nikakuja nikakupata hapo. Tukakuja tukachill, ukaniambia sasa mimi hata kitu nilikuwa nafikiria kwa akili, 90K ni yeye angefika mbele ama akwambie ama
Alikuwa anafaa afike. Mi hata nilikuwa na feel nimechelewa, nilikuwa na feel nitapata amejam.
Amejam sasa.
Yeah, like hajafika. Endelea.
Oh. So mi nimekuja tu nikiobserve observe hivyo kwa hiyo barabara nikakupata tu hapo umetulia. We uko tu zile nini venye tu unapenda tu nini record picha.
Kwa simu. Yeah.
Hata ni kama hauna ile stress, uko tu, you are just there. I mean, niko tu ile ya kujiambia si ni angefika mapema. So niko tu ile ai, acha tu nione venye huku kunaendanga. Juu ni kama na experience vitu zingine za wasanii.
Maybe wewe ndo mshamba.
Wah, nikasema acha tu nitulie.
Oh, like akili yako ilikuwa like jamani, yeye anafaa kufika mapema, sio msichana.
Yeah.
Yeah.
So ni ile tu nikaanza kukurecord, ukaniambia nianze kukurecord hapo. Akakara ikataka. Ukanipea kastori kadogo kenye alikuelezea.
Kagani?
Unampigia simu, sijui as feel poa, sijui nini, bado atakuja. Ako Uko tu ile nikaanzia kukuchukua hapo tu tutorials hapo.
Tunaitwa tu TikTok. Si tu TikTok.
Nikakuchukua nini kadhaa tu reels kadhaa hapo. Kaanza kuitisha nini hapo. Leta wewe. Chakula hapo tukakula. Ai, mimi nashindwa.
Oh, nilikuitishia food hadi.
Yeah. Na drink Telemonte tukaniniia tukajienjoy hapo.
Kai, hata sikumbukangi.
Hadi nikaanza ai, date kweli ilikuwa yangu. Ai, tukajinice tukajinice. Ai, finally jamaa hakufika.
Oh my God. Shida kwani?
Hakufika, so
Date ilikuwa yangu lakini ikaenda up nikikutreat wewe.
hadi nikaanza kusema ai, nisha nini nishaekwa.
Oh yeah.
Na ikakuwa bie. So tukitoka hata ndivyo nilikuwa na nini naona ai, enyewe ni kama ni mimi nilikuwa nimeleta.
Yeah, tukatoka.
Na itikia alikuwa ana joke. So si tukiwa kwa gari ndivyo ulikuwa unaenda kuniambia, lakini nisiambie sister yako. Nisiende kuambia.
Ni embarrassing. Imagine mtu asikia ati ulienda date na mtu hakushow up.
Walai. So venye tu tulifika kwako, niko tu ile pale hivyo na kasimu kidogo na scroll. Ukatokanga na lapi juu ulikuwa umeniambia imezima eh. Sasa ukajitayarisha, we ukatoka. Mimi nikaachwa nikidanganya sister zangu hapo nikiwapea tu story.
Aya, uliacha.
Sikukaa sana. After 10 minutes shwa nikawaacha. Sasa nikasema huko ni wewe huko utakuja kuambia nini video yenye tulishoot iko wapi? Na ikakuwa tu hivyo.
So how did you feel ndani yako?
Ah, siku feel fiti. Sasa kuna venye
Ungepatana na 90 kama saa hizo, ungemwambia?
Ningemuita kando nimwambie mtu afanyangi hivyo by the way. Lakini venye alikujanga mara ya pili huko alijiexpress vizuri. Hadi alikujanga na kazawadi kamaua. Na nilisikia fiti juu ulisema hujawahi pewa surprise ya maua. Alikuwa wa kwanza. Ah, nilifurahia by the way.
Hapo alifanya like a man. Alafu kwanza venye alikuja akiwa ameanzia ku apologize.
Hata before tuweke video alikuwa na apologize.
Eh.
Yeah, hadi I remember that night he called me and I was like, I was so disappointed, and he was like, "Don't be disappointed. I feel more disappointed than you are." I'm like, "Bro, okay."
Alright. Lakini huyo jamaa anajua kusema sorry. We.
Yeah, unajua mimi I was in a relationship for like and still got married and I never had word sorry. Sikuwahi ambiwa pole. Actually, nilikuwa nakosewa lakini nazungushwa design yenyewe. Mimi ndio nilikuwa nabaki nikisema sorry.
Wewe unafaa kusema sorry mahali ifai.
Siku tu moja na sitawahi sahau. Ndio niliwahi ambiwa pole. Huyu mse aliendanga na dem. Alikuwa akitaka kufanya kazi na dem lazima angelala na yeye.
Wow.
Sasa siku moja alikuwa anataka kubuy sex kwa dem fulani. Sasa huyo dem kumbe ni kama alikuwa amemwekea mtego. Sasa akaenda, I don't know what really happened between them. Dem akamwanika Facebook. Akaanika hizo chats zao. Jamaa akimuomba nini nini nini. So mimi that day, you know when you're married, for me I think mi ni ride or die. When I tell you like I'm here for you, I'm literally there for you. So me, I felt so bad, but then I was like, this man, he's at his lowest. Na mtu akiwa at their lowest, I'm not supposed to get mad at him. For as much as amenikosea, ameni disrespect, he's cheating, buying sex. So me, I felt ndani yangu, sifai kukelelesha huyu bwana juu huyu msee juu ako chini na ameanikwa. So me, I told him, nikamwambia, the worst mistake you will do right now is to express yourself online. Nikamwambia, unaona hiyo story ijaenda sana. Bahati kuna story ingine ilikuwa ina trend. I think content creators walikuwa wameitwa, I think walikuwa wameitwa State House or something. So hiyo story haiku trend, there was another story that was trending. Otherwise ange trend vibaya sana. Nikamwambia, don't talk, because if you talk you will amplify this thing. So siji express, don't apologize to anybody. Nikamwambia, the only person you're supposed to apologize to is me, because I'm your wife. Na nikamwambia, for me, I'll be here for you. If I need to defend you, I'm going to defend you. But if you want me to stand by your side, don't say anything online. That is the only day aliniandikianga tu text akaniambia pole. Aliniambia, "Babe, pole." Hata haku explain anything, akaniambia tu, "Babe, aki pole." Mimi that is the only sorry niliwahi receive kwa hiyo relationship. Na ndio maana siwezi, na makosa ni yake, of course.
Na makosa ni yake.
Hata kuku appreciate juu ya kusimama na yeye. Oh, sasa mi seeing someone mwenye nakosea ananiletea maua na anasema sorry, hadi saa zingine nakanga hivi najiuliza, kwani ni acting? Like to me is show. Oh, sometimes mtu anaweza ni judge, but niko kwa ile unapenda mtu ako tu mzuri and you're like, is it really serious? Like, is
Hata mi sikuwa na expect ni maua.
me, I was like, hata juzi time yenye alinikosea and then ananiletea saa na bado atasema sorry.
Yeah, I remember.
I'm like, kwani there are good men out here? Me, I didn't know there were good men.
Ushapata wako.
Na mimi kwa hesabu zangu za maisha sijawahi keti nikafanyia marriage hesabu. Juu I thought all men are narcissists.
Na si wote.
By the way, kwenyu ni wapi?
By the way, si wote. Murang'a.
Kwa kina mama ama kwa kina dad? Wewe huwezi kuwa umezaliwa na mwanaume wa Murang'a. I swear to God.
Mbona?
Your mom is from Murang'a but your dad is not. Tell me I'm right. Your dad is not from Murang'a.
Story for another day.
But your dad is not from Murang'a.
Maybe.
Very high probability that your dad is not from Murang'a, right?
Mbona?
No, just tell me yes, he's not. You look like a product of a Murang'a woman, but you don't look like a product of a Murang'a man.
Wow.
Yeah, you're a nice man.
Ah, thank you.
But I don't know. Sijajua venye natreatingi tudem twako. So for me saa zingine hadi juzi venye aliniambia I love you, me I really have to take time before I say I love you too. You know, I'm shocked. I'm like, Hamjai hata kasirikia. Tushawahi hata kasirikiana na 90?
Na nani huyo? Ai, sijaona. Nyinyi hadi mnafaa muoane sasa kulingana na venye naonanga. Unaona hadi venye mnasemanga sijui mambo na nyumba, sijui nyumba mbili. Kila mtu ako comfortable.
Oh, yeah, kwa sawa na nyumba pili pia mi niko sawa.
Alafu still mtu anafocus, wewe huu naonanga you are very keen, concentrate na vitu zako. Same na yeye. So mko tu
Alafu kila mtu anafocus na vitu zake, lakini tukikuja tunasapotiana.
yeah. Yeah.
But we are pole pole tu. Do you think I'm in love with him?
You
Mm-hmm. Be honest.
Over 100.
Like, yeah, be over 100% honest. Like, and tell me, do you feel like I'm in love with him?
Unachezea 50-50.
Why? Why would you say that? Sikai ni kama niko in.
Mi naona uko 50, uko 50. Yeye ako 90. Venye tu anajiitanga 90.
Why would you say that?
Si,
Do I entertain other men?
no, I don't. No.
By the way, have you ever seen me with a man?
Bado.
Ever since wanze
Bado. Maybe sasa nitaona lakini sijaiona.
Ushawahi?
Sijawahi.
Okay. And what makes you feel like I'm 50-50?
Sijawahi ona. Unajua yeye anakuambianga direct. And you are like, huh? Unaachwa tu na answer lakini itoki. Why?
Hey, okay. Okay, so you feel like I'm 50-50 because I don't say kwa camera.
And I think nyinyi wawili something you don't, me even behind I don't hear.
At even behind the camera you don't hear?
Sisikia. Sisikiangi ukimwambia, sisikiangi hiyo communication, yeye atakwambia lakini wewe kujibu I don't know.
That's so weird. So uongo. Ashawahi niambia behind the camera?
Eh, si ndio?
Akaniambia nini?
Si hivyo nakupenda.
Behind the camera ashawahi?
Yeah.
Wapi?
Na hapa pale.
Wapi? Kwa hii nyumba?
Eh.
Nikitokaga.
Alikuwa amekaa tu pale. Sijui ni nini ulikuwa una nini.
Nilikuwa
After makeup sijui what. Yeah. Alisema and you are like what? Unakumbuka siku yenye alikuambia alisemanga hapa how do I look? Akasema nice na mie ukaniuliza nikasema beautiful. Unakumbuka?
Eh.
Hiyo siku that time. Unakumbuka ukituuliza hivyo?
Eh.
Yeah.
Ati au akasema nice na wewe.
Yeah. Ukamuuliza huwezi sema more than that.
Eh.
Lakini ni venye alikuwa busy akiwatch si nini zake pale.
Aliniambia I love you akiwatch.
We ulitokanga tu na huko akakwambia hivyo na wewe ukarudi kuconfirm sijui makeup. Alafu ukakuja ukauliza how do I look? Venye alikwambia wewe hukujibu, you just uliendanga tu ukafika.
Probably I didn't get amesema nini. Me I felt like kwa video that was my first time hearing.
Wewe ni kufocus. Unaona wewe ni wale watu wa kuna kakitu kananisumbua hapo. Unaenda tu
Na focus na hiyo.
una focus nayo hadi inaisha. Hadi mtu anaweza kusalimia and usikii na si kuringa.
So, yeah, mi sina.
You are just you.
Sometimes nakuwa na maringo pia.
Ai, sijaiona but ni wewe you are just you, like venye wewe ukiweza chukua hivi simu uanzie kuwatch nini?
Yeah. Yeah, nakuanga naendaga outside minded.
Yeah, you are that person.
Rahisi sana. But what makes you say that I'm 50-50 in it?
Unajua yeye ni venye anakuambianga mingi na mimi sijai sikia response kutoka kwako.
I know.
Ama hebu tuambie sahi. Before afike.
Ati before afike. You know, of course I'm not 50. Me, I don't act. I think I'm just me.
Yeah. Both of you.
Plus, me, I'm very, very careful. Nowadays, I've learned to be very, very careful, especially when it comes to someone's feelings. Because the biggest mistake I have done in the past ni kuacha feelings ziniongoze. Leo mmepatana na mtu, umemfeel, mmelala na yeye, umemwambia I love you, the same day mmefanya sijui nini, the same same day mmeenda kumeet marafiki zenyu, the same same mwezi 2 mshapata mimba. Like, I feel like sometimes rushing things inafanyanga you don't focus on the right things.
Okay.
You know, One thing my dad tells me this time round, I think I've messed a lot because of not listening to my dad. It's not like I don't have feelings. It's not like I don't love him or something, but sometimes it's good to take your time. You know?
Yeah, of course, yeah.
Ni vizuri saa zingine hadi I feel me personally, ni vizuri saa zingine hadi mkosane, saa zingine hadi you be real. Ona kama hivyo, like I love being myself. Sometimes I can say something I wasn't supposed to say, but una feel it's good to say that thing, ndio mtu ajue mapema, ndio mjue how you can navigate through that thing.
To see.
So mi najiuliza, imagine kama saa hii nikuje tu I say I love you too, tushakuwa official, tumeanza ruracio, tuoane, but I feel taking things slow inafanya we get to know each other more.
Mjuane.
Alafu each and every day you learn something about this person. Like I know mimi sijawahi watch hata interview yake. Interview yake ya kwanza tumewatch na wewe hapa saa hii.
Yeah.
Ndirĩ nderorera interview yake. Ndirĩ ndakorwo na mũndũ ũmũĩ. So I know nothing. Nothing. Ona kaba we wakĩnyonaga akauga nĩendete kairĩtu gaka koguo na nĩanjĩraga nĩanistokaga nini. Rĩu niĩ ndiũĩ anything.
According to wewe ukimwangalia kwa umbali, unaona kama yeye ana joke ama ni ako serious?
Haya, another thing, sijui amewahi struggle na nini. Ni vizuri kujua what have you ever struggled with, you know? And then in life, life is not just about who loves who. Life is a very bigger picture. When you want to set a family with someone, you have to know how are their morals, how are they with their friends, are they easily controlled by the world, ama ni wale watu wanasemanga kitu leo, kesho wana change mind, ama ni yule mtu akisema kitu ana focus na hiyo. So when I take my time, when I'm taking my time, I know I might probably the world ama mtu kama wewe unaweza ona ni kama I am 50-50, but I'm just being cautious and trying to set a foundation area, yani foundation yenye at least kesho sitakuja kuregret. I'm not saying akona red flags or anything, but the way, for me, ngĩmũrora ũguo ĩ, I get shocked. He shocks me. Hata yeye mwenyewe anajua huwa ananishtua. Juwezi niambia unakaa na mtu na hana red flags. Like he's too good. I'm like, bro, you know that is a whole red flag.
Yeah. Ni ukweli by the way.
Like there is no way you can be that perfect hivo kwa tabia, alafu mindset zetu ziko hivo aligned, like alafu sisi ni wale watu tunaanzaka kuongea before nimalize statement amemalizia, ama yeye akisema kitu before amalizie nimeshamalizia, and you're like, hey, this is not so normal.
But I think yeye anakuanga direct.
Hmm?
I think yeye anakuanga direct.
Yeah, he's so direct. I know he's so direct, but still also sometimes it's you don't, unajua kuna wale watu bado wanakuambia it's so easy to tell people. Wanaume wengi ni rahisi sana kuambia mtu I love you. Juu saa zingine hadi napatana na mtu na ameoa anakuambia I love you.
Wako, wako.
You know? So and yeah, loving, of course, I can't say I don't love him. I can't say that. Because nisingekuwa nampenda, sidhani ningekuwa na spend all that time na yeye.
Very true. Eh.
Unajua pia najiharibia soko.
Na marafiki wake. Najua kwanza wanaenda kwa nini kwa group, nini bana na huyu jamaa wetu amebebwa akili nini?
Wanaweza kuwa wanafikiria hivyo.
Maybe yeah. Wako ama wanasema ame fall in love.
Kwani kaitũgũrũkanĩtie?
Nani? But iko fiti by the way, yeah.
Yeah, plus ndingĩenda kũhana kaĩ ũkuĩire mũndũ.
But ni vizuri kukuwa very direct.
Rĩu niĩ batiĩ ngorwo ndĩ direct.
Nani? Ah, just take time.
Si hivyo vile nimesema.
Take time. By the way, you don't fake.
But I'm very direct.
You don't fake by the way.
Yeah, me if I say something I mean it.
Yeah.
I want the day I will tell someone I'm ready, I want to marry you, that will be me and I will have analyzed everything na itakuwa very, I will be very very sure I want to marry that person. Kabisa design. Nitakuwa najua hata ulewe, ukuwe mlevi, nataka kukuoa. Hata uvute bangi, sitakuacha. Uende ukuwe wa kanisa, uanze kuspeak in tongues, ukuwe pastor, I'm with this, in this with you forever. Rĩu ĩ, andũ Unajua we are not even a month, like tangu tujuane hatujamaliza hata mwezi. You know, we.
But vitu zenye naona we. Au kana ni haria thaa ici gacacĩte.
Siwezi sema hivyo, but let me tell you one thing.
Oh,
I think he's very genuine. But I think one of the reasons why I love to be cautious, I have fallen in love before. And after my previous relationship yenye watu wanajua iliisha, there was a guy who came into my life last year. Hakuwa anaishi Kenya, alikuwa anaishi USA. Sasa that guy, he love bombed me. Alikuja, he was doing everything right, saying everything right. And then alikuwa, ungesema anakupenda more than anything. If I needed my nails done, he has taken care of it. Asikie naenda pahali za Uber ni yeye atatuma. Asikie hujalipa rent atalipa. And we were together for a few months, let me say that, after my marriage broke. Like, he got me, alinisaidia kumove on. But ni mtu hatukuwahi meet. But I remember alifika time akakuja Kenya. By the time anakuja Kenya, alikuwa ameniuliza what would I want aniletee. There are, of course kuna zile vitu, and he was very intentional. Unaona ule mtu mwenye unaambia unataka hii, ungemwambia unataka kiti kama hii, probably angebuy, I don't know.
Yeah.
Sikuwa namwambia vitu personal juu pia sikuwa nataka ajue na struggle, na sikuwa nataka ajue tunasumbuananga na baby daddy or something.
Yeah.
Sikuwa nataka ku bring up topic za baby daddy ama ati life yangu ni mbaya ama nini nini nini. So nilikuwa namwambia tu zile vitu basic kama nguo, nini, hivyo, photoshoot. So the time alikuja Kenya na hii mapenzi yote, I came to realize I wasn't the only girl he was talking to.
Oh.
And to make the matter worse, he was even talking to a certain wife of someone. Ataniletea kila kitu, alinileteanga every gift yenye alikuwa ameniambilia. But I wasn't the only girl mwenye aliletea. Alikuwa ameletea mademu wengine. And then like unaenda unaangalia price tag ya kitu and you're like, guy, umenibuyia kitu expensive hivi. Anakwambia hata fulani nilimletea na yake. I remember he brought me a perfume worth, I think ilikuwa ya 20,000 or something.
Wa.
And he was like, fulani na yeye, sasa unasema hiyo ni expensive na fulani nilimletea ya 40,000. So I realized there are people who are naturally kind. Huwezi judge watu from juu huyo mtu mimi hiyo time angeniambia nioe, imagine ningekubali.
Wallahi. Juu venye anakuspoil fiti.
Eh, juu venye nakuspoil fiti. And then later you come to realize, ah, kumbe I wasn't the only person. Kumbe he's not, hata saa hii ni mpoa. I think hata nikaweza muongelesha anaweza niongelesha vipoa. But nilimtext nikamwambia, we, naona utaniweka kwa depression kubwa kuliko yenye nilikuwa. So like our relationship never started, it ended before it started. So and that is because, so I appreciate taking time. And that's why you don't find me telling 90, pay this for me, pay that for me, do this for me.
Yeah.
I don't. I can't tell him to do this and that for me. I know he's a man, he says he wants to take care of everything kwa dem yake, anaweza buy sijui nini, but for me at this stage I'm like, because I've not told you, yes, I'm your girlfriend.
Yeah.
No, probably I'm his girlfriend already. I don't know. I don't know. But like hatuja officiate everything, so I can't come and start giving him responsibilities. But unaona time yenye nitafika pahali nione hizi vitu ziko sawa, alafu niseme yeah. Sasa hapo naweza mruhusu mimi hata nikisota aje sijui kama naweza kumkopa do, kumuomba do sahi.
Okay.
Unafeel, I don't know. Yeah, so that's it. I don't know. I hope conversation ya leo guys hamtanipiga na unajua saa zingine I'm too honest sometimes. Hadi napata nimeongea watu wanaanza kunipiga na vitu nimesema.
Oh.
Kama juzi nilisema mtu hawezi ni invite kwake nioshe nimpikie.
Unaweza enda kwa mtu kupika?
Zii, unless you're my husband. Why should I cook for you and you're not my Okay, nikitaka huwa napika saa zingine. Kama leo naona ni kama naweza pika. Nitawapikia of course.
Ah, very nice.
Ushaikula chakula yangu baby?
Ah, bado. Uongo.
But ushaikuja kwangu.
Yeah.
Lakini si kwangu hakukosangi watu wenye wanapika huko. So mimi kupata kwangu kukuja kupata ni mimi nimepika ni rare sana. Rare, rare sana. Juu sikuangi around. So utakula za wengine. Anyway. Unaweza taka kuniambia nini ama kuambia hawa watu tuzime video?
Tukizima video eh. Leo nakula chakula yako.
Oh, okay.
Yeah, amesema.
Yeah, leo mtakula chakula yangu of course. I love to cook and I cook good food.
Yeah. Wow.
Ndigũkũria kĩrĩa ũkwenda kũrĩa. Mwene nyũmba nĩwe ũkuga kĩrĩa araigua kũrĩa.
Oh, hauna. Oh, yeah.
Yeah.
I'm subscribe by the way. Subscribe, share. This is my first time kuappear mbele ya kamera eh.
And you've done awesome. Mimi kama nilikuwa tu na mushene ni mtu tu sikuwa na wewe wa kupatia. Nishaikupea mushene hivyo?
Ai, hapana.
Sikupeangi mushene?
Mshene hivi. Umesema umeuliza hivi.
Oh, tukiwa wawili. Hatujajipata by the way tukiwa wawili tukipiga story.
Unajua kuna ile sasa you are busy masimu.
Tunapiganga story. Juu siwezangi. Imagine nimekaa pale ati nimeanza kupea mushene. Lakini kina 90 wakikuja mnapiganga na story na wao sana.
Yep, yeah.
Haya, lakini watu wasiende marafiki zako wasianze tena kukuuliza siri za watu.
Mniulize.
Wow. That's a good one. Do you have a YouTube channel? Waambie waende wa subscribe.
Yeah, I have a YouTube channel. Najiitanga Director Humphrey. Kila mahali, just that.
Hadi Facebook, TikTok.
Kila mahali, kila mahali.
Yeah, so thank you so much guys for watching. Leave a comment on the comment section. Tell us what you would like to see kwa next video. Should I bring my director again? Although so sijui next time takuita upeane story yako.
My story. Okay.
Unakuwa na story very interesting. Story yako na ya 90K zinakwanga hivi. Venye nimesikiza story ya 90 imenikumbusha sana tu story unanipeanga. Umerelate na hiyo story yake?
Yeah.
Umerelate?
Mi by the way hadi I got venye 90K anakuanga direct, I am also direct. Sinanga tu vitu twa kuficha ficha na huko. Naambianga tu mtu direct, uchukue tu venye utaichukua, I don't care.
I'm also very direct.
Yeah. Tumepatana wote watu direct.
Ah, me, I'm not very direct. Mimi, hey, it depends. Kuna vitu siwezangi kusema.
Ai, mi sijui kama.
Kuna vitu saa zingine zinakuwa kwa roho nataka kuambia mtu. Mimi unajua naweza kufia mtu na nione tu akienda tu na aende tu nimemwangalia hivi. Kishinda sasa una approach aje mwanaume?
Ah, hiyo nayo ni mbaya.
So thank you so much guys for watching. I'll see you on the next one.
Yeah.
Bye.